Soma, tutaendelea na 8.2, lakini kwanza kuna kitu kimoja. Nilikosea kwa hii swali ya pili kwa kurahisisha maonyesho za vigawe kinyume kwa leseni ambayo imepita. Ilikuwa y kwa kipeo cha pili toa 3y ongeza 18. Hii inafaa kwa ni toa 18 gawa 36 toa y kwa kipeo cha pili. Alafu ni nambari gani zinazozidishwa zifike hii, alafu ziongeze zifike hii. Itakuwa ni y toa 6, itakuwa ni hasi 6 3. Ongeza hizi mbili hii, zidisha hii, ongeza 3. Alafu hapa ni a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili. Kumbuka hivyo, kwa hivyo itakuwa ni 6 toa y 6 ongeza y. Ikiwa ni y ongeza 6 alafu 6 ongeza y, sidhani kama inaweza kuwa ni, ukigawa itakuwa ni 1. Watu ni kwa hizi. Kwa hivyo hii gawa hii itakupa y ongeza 3 6 ongeza y. Na hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusahihisha. Sasa tuingie kwa kuzidisha na kugawa maonyesho zinazowiana. Tunaambiwa zidisha. Hapa tunaambiwa zidisha x ongeza 2 gawa 3x zidisha x kwa kipeo cha pili toa 6x, x kwa kipeo cha pili ongeza 4x ongeza 4. Hii ni 4. Aya, tutaandika iaje? Tunaweza andika x ongeza 2 gawa 3x, alafu tutoe x moja hapa, x itakuwa ni x toa 6. Alafu hapa sasa ni nambari gani inaweza zidishwa ifike hii, ikiongeza inafika hii? Ni x ongeza 2. X ongeza 2. Au tunaweza jaribu x zidisha hii itakuwa ni x kwa kipeo cha pili. Aya, kanenimo kwanza hizi mbili, nje hizi mbili itakuwa ni ongeza 2x, ndani itakuwa ni 2x, mwisho itakuwa ni 4. Ukiongeza hizi utapata hii. Kwa hivyo hii inakaa hivi. Aya, sasa kuna nini ambacho tunaweza fanya? Tunaweza, wamesema zidisha. Kumbuka kukiwa na, tuseme kuna 2 juu ya 2 mahali, au 5 juu ya 5. Hizi nambari zinafanana, tunazitoa tu, tunabaki moja na moja moja. Hapa kuna x ongeza 2. Kwa hivyo tunaweza toa hiyo na tutoe hii. Alafu hapa kuna x, tunaweza toa hii, tutoe hii. Alafu sasa jibu ya mwisho itakuwa ni, hapa ni 1 juu ya 3. Kwa hivyo itakuwa ni x toa 6 gawa 3 x ongeza 2. Unaweza acha jibu ikiwa hivi. Iko sawa. Swali la pili, 20y toa 5y kwa kipeo cha pili. Gawa y kwa kipeo cha pili ongeza 2y zidisha y kwa kipeo cha pili ongeza 8y ongeza 12 gawa y kwa kipeo cha pili toa 16. Aya, hapa utafanya vile ambavyo tumefanya hapo pengine. Utatumia kigawe kikubwa cha shirika. Hapa inaonekana ni 5y. 5y toa kwa hii utapata, nadhani itakuwa ni 4. Ni 4. Itakuwa ni 4 toa y. Gawa, tutoe y kwa hii ya chini, y ongeza 2, alafu zidisha. Ni nambari gani ukizidisha itafika hii, ukiongeza itafika hii? Kuna 6 zidisha 2. Kwa hivyo y ongeza 6, hizi mbili ongeza itakupa hii. Hizi mbili zidisha itakupa hii. Y ongeza 2. Alafu gawa. Aya, y hii ni a kwa kipeo cha pili toa b kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni toa 4 ongeza 4. Aya. Hapa sasa kuna nambari ngapi zinaweza tolewa kabla ya kuweka kupatiana jibu? Tunaweza toa Hii na hii. Y gawa y itakuwa ni 1. Haya, hapa y toa 4, 4 toa y. Hii itakuwa ni hasi 1. Weka hasi 1 kwa moja hizi. Haya, kwa hivyo mwishowe utapata kuna ingine. Kuna y toa 2, karibu ni sawa y toa 2. Haya, sasa iko kwa muundo rahisi. Tutaandika hasi 5, tumezidisha hizi mbili, y ongeza 6, tumezidisha hizi gawa y ongeza 4. Na hii ndio jibu. Nitaiwacha ikiwa hivyo. Haya, tatu, swali ya tatu, z kwa kipeo cha pili toa 3 z gawa z ongeza 4 z toa 21. Mkumbuke hizi maswali kuna zingine ambazo ziko na makosa nyingi, lakini kama ile ambayo imepita ikiwa haina kosa wa vitu zinaenda vizuri. Hapa itaonekana hii labda niliandika vibaya hata bila kuangalia. Nadhani wacha ningekei kwa kipeo cha tatu. Ningekei kwa kipeo cha tatu. Nadhani hapo nimekosea. Lakini wacha tutoe z kwa hii, itakuwa ni z toa 3. Hapa ni nambari gani ukizidisha itapata hii, ukiongeza itakupa hii? Hasi 7 3. La, ni 7 zidisha hasi 3. Itakuwa ni z ongeza 7, alafu z toa 3. Hapa nadhani nilikuwa nafaa kuandika kwa kipeo cha 3. Kwa sababu zaidi ya hapo hii hizi hakuna kitu chochote naweza fanya na hii. Hakuna chochote ambacho naweza fanya na hii. Kwa hivyo naweza iandikaje? Naweza sema nini? Hapa wacha niseme hivi. Wacha nibadilishe swali. Wacha nibadilishe swali ili iwe sahihi. Nipatie dakika chache. Hii ndasema ni kuongeza, niweke kwa kipeo cha 3. Na hii ndaiwacha ikiwa hivi. Hii ndaiacha ikiwa hivi. Kwa hivyo kumbuka a kwa kipeo cha 3 ongeza b kwa kipeo cha 3 itakupa a ongeza b, alafu a toa a, b ongeza b, a kwa kipeo cha pili ongeza b kwa kipeo cha pili. Wanashinda nikisahau kuweka kipeo cha pili kwa hii. Lakini inafaa kwa hapo. Kwa hivyo hapa a ni nini? A ni z kwa kipeo cha 3, 3. Na b ni 7. 7 zidisha 7 zidisha 7 itakupa hiyo. Hapa chini ukitoa hii z itakuwa ni z toa 27. Haya. Kwa hivyo sasa tuandike kwa hii muundo hapa. Itakuwa ni zidisha a ongeza b, z ongeza 7. Alafu ni z kwa kipeo cha pili toa a b, z b ni 7. Kwa hivyo 7 z ongeza b ni 40, b kwa kipeo cha pili ni 49. Gawa z, z toa 27. Haya, tutoe zile ambazo zinafanana. Unaweza toa hii na hii, hii na hii. Alafu kumbuka hii z gawa z ni moja pia. Kwa hivyo hizi nyingi zimeenda, itakuwa ni z kwa kipeo cha pili toa 7 z ongeza 49. Itakuwa ni z toa 27. Kwa hivyo hii ndo jibu mwishowe. Hapa sasa tutashughulika na kugawa. Tutashughulika na kugawa. Gawa. Hapa swali ya kwanza kuna z ongeza 3 gawa 4 z gawa z kwa kipeo cha pili ongeza 6 z ongeza 9.
Alafu gawa juu ya z kwa kipeo cha pili toa 7 z. Aya, kitu cha kwanza cha kukumbuka ni ukigawa, hii ni kama kumbuka tukigawa ilikuwa ni nini? Tukigawa namba sehemu. Tukigawa namba sehemu ni kama kuzidisha kinyume kizidishi. Kwa hivyo kinyume kizidishi kwa hii ni tutarudia hii z ongeza 3 4 z, tutazidisha na kinyume kizidishi z kwa kipeo cha pili toa 7 z gawa juu ya z kwa kipeo cha pili ongeza 6 z ongeza 9. Itakaa hivyo. Aya, sasa hapa tutafanya nini? Tutaandika tena z ongeza 3 juu ya 4 z, kwa sababu hizo zizi kwa muundo rahisi zaidi hapo, lakini hapa tunaweza toa z, alafu tuweke z kwa z toa 7, alafu gawa. Aya, ni nambari gani ukizidisha itakupa hii? Ni hii na hii, alafu ukiongeza hizi zitakupa hii. Kwa hivyo z ongeza 3, z ongeza 3. Hivyo. Aya, hapa kuna unaweza toa e na hii. Huwezi toa hizi mbili, ziko upande moja. Kumbuka unaweza gawa mbili na juu ya mbili, lakini huwezi gawa ukiwa ni moja, mbili, mbili. Utagawa hizi? Hapana. Kumbuka hivyo. Aya, gawa z hapa, gawa z nyingine hapa. Itakuwa ni nini? Mwishowe itakuwa ni z toa 7 kwa sababu moja, hii ni moja zidisha z toa 7, kwa hivyo itakuwa tu ni hivyo. Alafu 4 z ongeza 3. Tumepata jibu, tuendelee. Aya, swali la pili, k, kuna k kwa kipeo cha pili ongeza 8, k toa 9, gawa k kwa kipeo cha pili toa 49, gawa 3 k toa 3, 28 toa 4 k zidisha x ongeza 7, x toa 5. Aya, hii kwanza ni magazijuto. Huwa tunazidisha kwanza kabla ya kugawa? Ndio, lakini tutasahau kuhusu tunagawa kwanza kabla ya kuzidisha. Sawa sawa. Kwa hivyo hapa tutachanganyikiwa. Hii tutaiandikaje? Tunaweza andika hivi. Tunaweza andika hii yote. Kwanza tutashughulika na nini? Chini, acha nifikirie. Hii itakuwa ni hasi 9 zidisha 1. Itakuwa ni 9 hasi 1. 9 zidisha hasi 1 ni hii. Hii na hii, hii. Hizi mbili ongeza. Aya, kwa hivyo hapa itakuwa ni k ongeza 9, kwa sababu 9 zidisha hasi 1 itakupa hasi 9. 9 ongeza hasi 9 itakupa 8. Hasi 9. Hasi 1 9. Lakini hii ni chanya. Lakini hatusemi chanya 9, watushinde tukisema. Ikiwa ni namba hasi ndo wanashinda nikisema. K toa 1. Alafu hapa ni a kwa kipeo cha pili, b toa b kwa kipeo cha pili. Itakuwa ni k toa 7, k ongeza 7. Alafu ukitaka kugawa, huwa unafanya nini? Unazidisha na kinyume kizidishi, tumia hii alama, itakuwa ni 28. 28 toa 4 k gawa 3 k toa 3, alafu zidisha x, x ongeza 7. Inafaa kuwa ni k ongeza 7, k toa 5. Inafaa kuwa ni hivyo. Ni mimi nimechanganyikiwa au nimekosea? Wacha tufanye iwe rahisi. Labda niliweka hivyo kwa sababu kulikuwa kuna kitu nataka kuonyesha, lakini nitabadilisha iwe k. Hapa ile kitu ambayo nitafanya ni nitaandika k ongeza 9 k toa 1, alafu hapa nitatoa 7 zidisha 7, hapa nitatoa 3 Hapa nitatoa 3 iwe k toa 1. Hapa itakuwa ni 4. Nitatoa 4 iwe 7 toa k. Alafu hapa k ongeza 7 juu ya k toa 5. K toa 1 toa hii na hii. K ongeza 7 hii na hii inaenda. Ni gani ingine? K toa 7. Kumbuka k toa 7, 7 toa k. Hizi mbili zitakupa hasi 1. Kwa hivyo itakuwa ni mwishowe tutapata hasi 1 zidisha k ongeza 9 gawa k toa 5. Unazizidisha hii na hizi utapata ni 9, ni hasi 9, ni hasi k gawa k toa 5. Unazidisha hii, unaweza chekia hivi. Haya, hapa swali ya 3. Kuna 2y kwa kipeo cha pili, ni kipeo cha pili. Ongeza 8y gawa y kwa kipeo cha pili toa 9y. Hapo mbeleni nilikuwa naongea kuhusu hizi maswali. Hizi maswali lazima uzitengeneze, uzisuluhishe, ufanye vitu kadhaa. Na kutengeneza maswali nadhani ni ngumu kuliko kupata suluhu, kwa sababu huwa inachukua muda mwingi, na huwa ni rahisi sana kufanya kukosea. Haya, wacha tufanye hii. Tutatoa 2 y kwa hii ya juu, tuandike y ongeza 4. Haya, gawa. Ni nambari gani hapa utazidisha ifikie 20? Ni hasi 5 hasi 4 itakupa 20. Lakini ukiongeza hizi mbili itakupa hasi 9. Kumbuka ukizidisha namba hasi na ni 2 zitakupa nambari chanya. Kumbuka tu hivyo, y toa 5, y toa 4, zidisha y toa 5. Unaweza andika y kwa kipao cha pili. Nitaandika y zidisha y kama kuna y mahali ili tuitoe. Alafu hapa nitazidisha na 3y toa 9, 3y ongeza 9, kwa sababu hii alama unafaa kubadilisha hii, utumie kinyume kizidishi. Y kwa kipeo cha pili ongeza 11, x ongeza 28. Tutaandika 2y, y ongeza 4, y toa 5, y toa 4, zidisha y toa 5, y zidisha y, zidisha 3, y ongeza 3. Alafu ni nambari gani ukizidisha zitakupa hii? 7, 4. Ukizidisha zitakupa hii, ukiongeza hizi zitakupa 11. Kwa hivyo itakuwa ni y ongeza 7, y ongeza 4. Aya, hapa tutagawana 4, hii y ongeza 4, y ongeza 4. Igawe hapo, alafu y, y itoe hiyo y. Aya, alafu y toa 5, y toa 5. Kuna y toa 3 hapa chini, kuna y toa 7 hapa juu. Hapana, hakuna. Kwa hivyo hapa kumebaki na 1 kwa hizi zote. Hapa imebaki 3y ongeza 3 gawa y toa 4, y ongeza 7. Jibu inafaa kuandikwa hivi. Hufai kuzidisha, wacha tu zikiwa hivyo ili iwe rahisi kufanya kazi baadaye. Aya, asanteni, asanteni, leseni imeishia hapo.